Haya, endelea kupiga kelele sasa. Sio unajilimbwasa, shtua maadui. Haya. Ngie pochi yangu. Ngie pochi yangu sasa. Wewe. Alafu nige na hiyo mbala yangu. Nige mbala hilo wewe. Oa, hizi namba zina majina mengi. Wenzio wanaita hadi kibaka. Alafu ukiona unaita mwizi usikiwe, ita kibaka. Shamba.
Kwetu mtoto watumwi dukani, unaweza kuona hata ndoto inaishia njiani. Jana maji ya moto.
Mwizi! Jamani, mwizi yule, mwizi jamani! Pochi yangu mie jiwe, mie yote naona muongo.
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Eti obio. Mimi nachekaga tu. Afu kwa madharau. Eti obi obi obio. Mr. Swaga, maswaga swaga fulani hivi. Wewe, hisi hapa zikiona lazima zidate. Ah, kipenzi wewe.
Niambie.
Kama kawaida. Ulijuaje kama napendaga maji ya baridi?
Na nitakusaidia kujua.
Yes. Hapo unyama. Unajua kipenzi, kama leo nitakukosea utanisamehe. Lakini kuna kitu ambacho nakifanya mimi sikipendi. Hivi umekosa kazi zote mpaka umechagua kazi hiyo ya kujiuza? Maana ninapojua mimi kuna kazi nyingi ujue. Kuna kuuza matembele, mchicha, bamia nini na unapata kipato ujue. Lakini kuliko hiyo kazi unayofanya unajizalilisha mpenzi wangu, mimi sipendi. Na unaniuzi, unaniboa. Sipendi.
Tena ukome. Alafu utulie kama moja. Sijui unanielewa?
Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huku hatutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu, yetu hayaishagi magumu.
Wewe. Hemgeu. Hivyo unajikuta nani wewe? Eh? Unajikuta Priyanka Chopra, Kajol. Sasa nikwambie, kwenye huu mtaa kuna sheria na sheria ndo mimi kipipi. Nimepita nyumbani kwako umenimwagia maji, afu kaja ukamwambia mume wako. Mume wako ananifuata mimi. Unafikiri mume wako ndo namuogopa? Na imani kabisa wewe na mume wako mna tabia ya umbea. Si ndio? Na taarifa zangu nadhani kashakupa.
Lakini dada, kwani siku zile si alikuwa ameshaisha? Eh? Maana tuliongea na ukaniruhusu mwenyewe niingie ndani. Kumbe bado unayo.
Wewe Taila kweli? Aliyekwambia mimi na meza mambo kila rahisi nani? Eh? Hivi unajua sikupendi, yani nakuchukia sana we dada. Mimi ningekuwa Israeli, ningekuwa mtu wa kwanza kutoa roho yako. Unajua wewe ndio sababu ya kufanya mdogo wangu amekuwa chizi mpaka leo. Kumbe wewe na mume wako mmezoea kuchezea familia za watu. Sasa kwenye familia yetu sisi wote tumepinda mpaka mama yetu mzazi. Ngoja nikuonyeshe.
Jamani. Kwani una shida gani?
Shida gani?
Wewe kazi yako kulamba lipsi tu hapa na kunyoa ndevu. Muda wote upo kwenye kioo unajiangalia. Alafu unataka unipangie mimi kazi ya kufanya? Hivi labda nikuulize swali. Wewe hapo unakula, unavaa, unataka kupendeza. Unataka ukitoka hapo nje watu wote wakuangalie wewe. Alafu unataka kunipangia mimi kazi ya kufanya? Labda tu nisikufiche. Hiyo kazi ya matembele na michicha mimi siwezi. Kabisa siwezi.
Sawa. Nimekoma na nimekoma tena.
Kwa sababu kuna pointi hapo mtu umeizungumza hapo nimeielewa. Swala la hela hilo mimi nalipenda kinoma yani. Na nimezungumza hivyo kwa sababu unajua mimi nakupenda. Kwa hiyo lazima niwe na wivu kwako yani. Kwa sometime nimekuruhusu mtu wewe fanya. Kila kikubwa tu mazingatio ndio muhimu. Unajua tena mimi napenda muda wote nini, nibadilishe nguo kila wakati nini, ning'ae, udevu endelee kuchanua kama unavyoona, unajua tena.
Haya ndio maneno sasa. Ulikuwa unajikanyaga kanyaga nini?
Hivyo tunaye mtu sasa, unajua tena.
Wewe he. Yaani sio hapa mimi nahangaika, naenda huko nabiduliwa biduliwa, alafu wewe una mwanamke mwingine. Nitakufanyia uuni, nitakubadilikia. Utajuta kunifahamu.
Nikwambie kitu?
Niambie.
I desire any time to be with you.
Kweli?
Yeah.
Na mimi nakupenda pia. Obi, Obi yo.
Oh, ni wewe.
Ai, Nancy, nayo mwali wangu unanichosha. Juzi nimetoka kwako, jana nimetoka kwako, na saizi pia natoka kwako. Haya, wewe lini utakuja kwetu?
Mimi mbona nakujaga kwenu tena mara kwa mara, ila utulii, miguu yako kama vile umechanjiwa, kiguna njia, kila siku haupo kwenu. Ila yote na yote, shoga yangu, uniletee tu huo mtandio. Nenda huko, mtandio wangu usisahau, maana wewe ukishikilia kitu cha mtu mpaka akukumbushe. Usiseme kwamba sijakukumbusha.
Yaani Nancy mimi nawe tunakurufishana hapo tu. Yaani kwa nini unapenda sana kunisimanga na vitu vyako? Kama unataka kunigesi bora tu usinge.
Wow, jamani shemeji kibaliti.
Bwaga nini? Jamani. Nini sasa unataka kunipandisha UTI yangu mimi saizi? Haya, mtizame unga wake usoni. Imekuwaje? Ukuta ushaganya huko mtaani.
Usiounga. Yaani hapa ni paka mashikibajinunu na mimi niwe bodi.
Hey. Ah, makweli. Kipipi kakuharibu. Yaani wewe sasa hivi uchawi ushakuingia kwenye damu.
Nimefuatilia masuala ya urembo. Metkawa. Metkawa.
Vipi bwaga? Uko poa?
Poa kabisa eh? Na kuona umepoa mwenyewe. Changamka.
Changamka.
Shem. Yaani hapa kwanza nilivyokuona. Hai tumbo langu la uzazi kali hapa. Kwa vitu nilivyo navyo kwa ndugu yako shoga yako Kiepe, si ndio mpenzi wako, unamwamini. Lakini I can't you believe you are Kiepe, you are alu is to die you.
Hai, hawamui Kiepe kafanya nini?
Mimi niamini ninachokiongea kwa sababu Kiepe ametangulia yeye nikafuata mimi. Sio kama nilikuwa sitaki kutangulia. Lakini Kiepe kwa anachokifanya kwa sasa hivi kuhusiana na wewe, haki ya Mungu huna mapenzi tena hapo. Huna love, huna really love. You are fake member. Kiepe ni kukuambia wewe unanuka mdomo ukitaka kumkumbatia. Leo Kiepe nimemzuia mara tatu. Mwanamke wa kwanza kaingiza, nimemruhusu tu. Wa pili nikawaza sana ana mpenzi wake Kiberiti. Nikamzuia kumwambia Kiepe, stop.
Ah, naambia baba mtu.
Hivi unajua kwamba nimekuwa ni adimu sana kumwona msala kapenda. Ila amini maneno yangu. Oya, Magi Mboga. Nakupenda. Nimekupenda kuliko kawaida. Na kwa nini nimekupenda kiasi hiko? Unahisi ni kwa nini?
Hata sijui ni kwa nini.
Nafikiri ninapokuwa na hasira, ninapokuwa siko sawa, nikiona uso wako tu, nikitazama macho yako na uomwanya, kiukweli hasira zinapungua, jaziba inapoa.
Ila kipenzi, sio kunipenda tu. Hata kunijali unanijali na kunilinda pia.
Kukulinda? Yaani oya, ngoja. Yaani mimi sio kukulinda. Sio kukulinda. Yaani mimi mtu yeyote, yeyote hapa mtaani, awe mjomba yangu, awe mdogo wangu, awe shangazi, awe si mwanajeshi au muuni, yeyote hapa mtaani akiingia kwenye 18 zako, oya mama mtu, nakula naye sani moja ni titi for 30.
Unajua wewe ni mwanaume ambaye ukienda kwenye miamba wanakuita mwamba imara, na ukienda kwenye maji basi ni maji vizuri. Afu unajua nini?
Usijimalize sana mama. Una BASATA eh? Mimi nimekuelewa. So much hayo. Sasa unanijuliaga wewe. We mwali wewe. Taratibu. Ai. Aya.
Nilianguka ukaniokota, mavumbi ukanifuta, sintosumbuka kutafuta, na kwako nimefika.
Mbaya zaidi salo aloifanya kwako. Anakusema vibaya pale nyumbani. Umeonekana kama sumu ya panya mende kunguni viroboto. Haufai. Kiepe anakuchezea your heart. Niangalie mimi. Look with your body language. Utapata wapi mwanaume kama mimi? Super tall, super handsome. Ayolaiza.
Super tall.
Bwaga, nisikilize nikwambie. Na huu ujumbe ninaokupa hapa, naomba ukamfikishie Kiepe. Mwambie Kiepe, mimi ni king'ang'a na mimi siachwi, mimi ndo ninaacha. Na ananijua kama mimi ni kiberiti na ubini wangu anaujua. Sasa mwambie tamuonyesha.
Sasa hii ngoma ngondoigo. Jino kwa jino. Moto wa kifyu. Mimi nimeufikisha ujumbe wako kama ulivyonipa, nitaufikisha. Nitamuelezea Kiepe. Nilikuwa nimesahau. Yaani kama unavyojua, kuna iPhone na kuna iPhone Pro Max. Hasa Kiepe ana Kaswende Pro Max, ana UTI Pro Max na ana Gono Pro Max. Na wewe ulivyo king'ang'a Pro Max. Mimi vyu.
Yaani Kiepe. Kiepe. Kiepe.
Shoga yangu punguza jazba. Hivi wewe Bwaga umjui? Hujamzoea tu Bwaga, kila siku maneno yake ndo hayo hayo. Bwaga chizi, hana akili.
Nasi, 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 usitaki yani usitaki kunivuruga kabisa. Yaani usitaki kunichanganya. Bwaga na Kiepe. Baba mmoja mama mmoja, damu ile wako hivi. Kwa hiyo unavyoniambia sijui Bwaga hivi sijui Bwaga siku. Nasi, Nasi, wewe umetoka kupenzika sasa hivi huko. Yaani usitaki kuni yani
Sasa huyu shoga yangu kachanganyikiwa kwa sababu ya Bwaga. Na Bwaga akili zake mtaa mzima tunamjua, alipokuwa akili zake finyu, hazieleweki. Ile familia ya ajabu, kila mtu ana akili zake. Alafu na yeye anachanganyikiwa. Yaani anaambiwa maneno ya Bwaga anayaamini. Namuonea tu huruma shoga yangu.
Vipi? Kuna zito?
Je, mimi nimeibiwa, wamenikaba mimi, nimeibiwa simu yangu na pochi yangu.
Ni nani aliyekuibia wewe?
Mimi simjui, mvulana mmoja mweupe hivi mwembamba afu hapa kajifunga kitambaa.
Kwenye pochi kulikuwa na nini?
Kulikuwa kuna vitu vyangu vingine lakini na hela.
Kulikuwa na hela. Usijali, kuhusu hela nitakupa. Ila simu nipe siku hizi itapatikana. Umenielewa? Ndio tulie sasa.
Sasa mimi nitatuliaje jio nimeibiwa?
Ah, baby. Tulie bana. Mimi nishakuelekeza mazingira yote. Mimi simu na hela yako itapatikana. Mimi ndo jiwe. Sio mashigonda shaga babuloni. Na zangu najua. Cheka basi. Au mpaka nikupale maua. Wow.
Bibi.
Ndani basi.
Mimi nimechoka, nimekimbia hapa miguu yote inauma.
Najua kama umechoka, lakini si unanielewa mmeo. Naweza nikakusimamisha hata hapa kwenye pala ukabembea. Twende basi.
Baby.
Bebe.
Anayefanya na vimba, ni wewe. Mapenzi yananipa, ni wewe. Nikideka na ndekeza, ni wewe. Na nikilia na nibembeleza, ni wewe. Oh, ni wewe. Kwenye raha, kwenye shida, mimi bado nipo na wewe. Tulale njaa, tumeshiba, daima nitabaki na wewe. Nilianguka ukaniokota, mavumbi
Mambo mzima?
Poa. Mi mzima tu, sijui wewe.
Mimi mzima. Mbona adimu sana siku hizi?
Amna, mbona mi nipo tu, muda wote unaonihitaji mi napatikana. Mbona unaniangalia sana?
Naona macho yako yamebeba vitu vingi sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Nimefanya uchunguzi wangu na kitu nimegundua. Kuna kijana anatoka nao kimahusiano, na nilikutana naye nikamuuliza, alinijibu vibaya. Sasa sijui kwa upande wako hilo swala lina kweli ndani yake.
Maseke mpenzi wangu, naomba ujaribu kuniamini hata kidogo tu. Mimi katika huu mtaa sina mwanaume mwingine yeyote ninayempenda zaidi yako. Hata itokee amekuja wanaume wangapi, namba moja ni wewe tu.
Kama hivyo ndivyo ilivyo, sawa, lakini kama sivyo ilivyo hivyo, sawa. Upo na nani ndani?
Ndani nipo na dada Doris.
Vipi baadaye tunaweza tukaonana?
Ndio tunaweza tukaonana tena, usijali. Yaani nakupenda mpenzi wangu, yaani sioni chochote na kuona wewe
Ya kweli haya.
kabisa.
Basi sawa. Mimi naomba baadaye fanya kweli, sawa?
Sawa.
Okay, bye.
Bye.
Kaka. Samahani kakangu kipenzi.
Kumbe jua limeshatoka huko limeenda huko. Sawa, ndio yuko sawa muda huu.
Shikamoo.
Maskini, maskini, maskini. Aya, marahaba, marahaba.
Na jambo nataka nikwambie.
Aya, aya, zungumza, zungumza dada, zungumza.
Siku zote ukweli hauwezi ukajificha kwenye chumba cha wachambuzi. Inategemea ni wachambuzi wa aina gani. Wewe wachambua unga, wewe wachambua mlenda. Kama abiria wamejaa, peleka gari.
Ukipiga na kushoto upige na kulia. Yaani wewe kumbe unaniita una vitu vyako umenipania kunitoa kikoa. Eh? Yaani kwenye familia tukuogope kama nani sasa? Alishababi, eh? Afande Sele, Komando Kipenzi. Hata mimi hapa kwangu mimi nishapinda. Nakwambiaje hii familia yote mimi wananijua mimi chizi. Nakuvuruga. Chizi mapata huku bwana. Sisi tumezaliwa nayo. Muulize mama yako humo ndani kwamba Kepe Amuya ni nani? Tuna kurupuka kurupuka tu. Kenge kabisa haka. Yaani shida kufanya vitu vyangu mimi hapa na mastress kibao naleta masuala ambayo hayaeleweki. Watu tumevurugwa huko. Eh? Wananichukuliaje? Eh? Mbone kabisa eh. Yaani tunashinda kufanya vitu vyetu kwa nguvu yani vya maana maana alafu akuja tu. Eh, ndio tunaanza kujifananisha kama chizi wewe. Yaani siku nyingine ukiniita hapo wewe na mambo ya kuongea ya msingi. Kata wenge.
Akashtuki.
Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba alishakula za uso, nani atawatetea?
Bora bosi wangu umerudi. Kidogo tutafurahi. Maana tulipooza hatari.
Najua ndugu yangu, bila mimi kila kitu kinakuwa ovyo. Na hata hivyo, si unajua Kenya na huku Tanzania biashara tofauti. Kenya mambo mengi sana, yaani inabidi ukaze buti. Wewe acha tu.
Sawa, lakini bosi umependeza. Kweli Kenya kumekupenda.
Mambo ya mzee Chendu haya, hana baya yule mzee. Alafu kwa nini wewe hujaenda kule? Maana kanipa taarifa zako.
Wewe acha tu bosi. Unajua kazi ulioniachia hapa. Na utafuta dada ili mambo yetu yaende. Yaani hata muda kwenda huko nilikuwa sina kabisa.
Kweli ubize upo, maana naona hata huko kichwani kwako uko vulu valala. Wewe kusuka twende kilioni? Ah, unanitia aibu bwana. Hela zote hizo unazopewa unashinda hata kujing'alisha huko kichwani.
Bosi bwana, nilikuwa nimesuka rasta. Nimefumua kidogo kipumue.
Haya, na hapo unapokaa kwa nani?
Hapa ni kwangu. Ile sehemu ya pesa ninayoipata nimedunduliza ninunue kibanda hiki. Japokuwa nilikuwa upande mmoja, lakini ninapoishi hata madirisha sijaweka sawa.
Nilikuwa nakuchukulia kwa poa. Kumbe akili unazo. Hongera mwana.
Kama jina ulilonipa Madam Shaki, kwa lazima nichambue.
Ah, chezea bosi amba munisipa zake woman. Sina baya.
Mama huyo.
Mjomba huyo.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Safi, sio tokako.
Huku mimi sio kwema sana mjomba. Utakupendeza kwani.
Asante, uzungu mwingi.
Yaani kopi mjomba, yaani umechukua kwa mama, kopi mamako mjomba.
Mjomba bwana, niambie.
Na wanavyosema huu mguu ni wa heri. Mguu wa neema. Utana mjomba. Mjomba na tatizo. Mjomba nimebanwa mjomba wako. Ni stili. Kama utakifeza kidogo tu mjomba.
Leo hiyo. Wewe si ndo mpiga vita wa kwanza kwenye biashara yangu. Aya, hiyo hela naitolea wapi mimi? Na unajua fika mimi naishi na mdogo wangu. Nimlishe mdogo wangu, nijilishe mimi na wewe nikusaidie. Au ndo mchawi ndugu?
Yaani mjomba, maombi na kuomba mimi wewe sio kwamba eti kwamba ninacho. Na unatambua kabisa. Sasa kwenye tumbo la mama tulikuwa hawa wawili. Mama yako wewe na mimi. Mama yako hayupo, nibaki mimi. Ni stili mjomba.
Hata kama mjomba mama, ingawa huna maziwa, lakini kwa upande huu sio kweli. Tanisamehe.
Mbona kama zinakupanda hivi sasa? Yaani tumeanza vizuri na zinakupanda sasa. Tunazungumza vizuri, unanikagua mpaka maziwa, si ndio? Jonga uwe mjomba. Jonga uwe.
Mjomba, mimi sitaki yawe mambo mengi. Sawa. Naomba tuondokane kwa wema, sitaki mambo mengi. Pesa ya kukupa sina. Na alafu unajua kabisa mimi biashara yangu sasa hivi imekuwa ngumu. Ndio sasa hivi unaanza kuniletea letea, yaani unaniletea mikosi, niwape hela. Tena sio kweli. Naomba uniache. Nenda tu na safari zako.
Mjomba, nikukumbushe jambo. Hata kama maisha marefu hazidi lami. Hata kama mafupi hazidi penzi. Umekaza mjomba? Umekaza. Basi kaza hivyo hivyo. Hiyo hela itakuzika hiyo. Kaza. Hapo.
Wewe nenda.
Njoo kwa mjomba. Njoo kwa mjomba.
Mchezo naijua hiyo.
Mjomba. Yaani wewe kama wewe sio mama yako binti Zumbi, na mimi sio mzee Zumbi. Bwana, hiyo hela itakuzika. Kaza.
Jeuri yako ndio ilikuponza. Awali ulinitusi, lakini kwa mara nyingine mkanipigia mwanangu. Kwa adhabu ambayo nimeitanguliza, ile ni kwa ajili ya kunipigia mwanangu, lakini hii ni ya kwako wewe kwa ajili ya kunitusi. Kuanzia hivi utanitumikia mpaka mimi niseme inatosha.
Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huku hatutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu, yetu hayaishagi magugu. Huku kwetu hata ukiumwa homa unapelekwa kwa waganga. Usishangae mtoto anasoma alafu siku anawanga. Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba alishakula za uso, nani atawatetea? Aliyekuwa kuna hata anajielewa vituko. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Kwetu mtoto hatumwi dukani, unaweza kuona hata ndoto inaishia njia.